Kufatana na problème ya Nord Kivu iko vrai, mais ce qui est vrai c'est quoi? Bananga iko batu beko na camoufler d'après nos analyses, beko na camoufler ule Willy Ngoma d'après mi na ile maimage banatuma saa zingine, mais réseaux sociaux kuna maneno mingi, mais ce qui est vrai iko bongo, hakufa kuile bombardement. Willy Ngoma anapashwa kukufa mbele ya ile bombardement. Willy Ngoma na Makenga beko naonekana ke Makenga ataweza kupata mablessure kupale, mais ule colonel ule alikuwa second ya Makenga Byamungu na Willy Ngoma na bengine bengine iko sababu alikufaka pale Uvira kuile bombardement ya Uvira, puisque iko très difficile mtu akufe jana na jana jana batoshe déjà mara moya lettre bongo balikuwa na couvrir wakati banaona ile comme kuma procédure ya ma cessez-le-feu, njo naona ile yote ya kwanza kuongea vya mingi mingi bile Nangaa iko naongea na kutosha lettre kusema ke tuko mu cessez-le-feu, njo banakuwa banaua porte parole yabo. Moi je suis pas sûr à ça. Juu puisque pourquoi mimi nakwambia vile, angalia wakati ministre, wakati ule numéro 1 ya MONUSCO alishuka Goma avec hélicoptère juu ya kwenda kuongea na Bananga, uliona sura ya porte parole yabo ule Willy Ngoma pale? Willy Ngoma kukuwa pale, na Willy Ngoma iko muntu hawezi kurater ku ile ma problème, anapaswa kukuwa pale sur place comme porte parole ya mouvement, mais hakukuwa ule mama ule vile walimalizana na Bananga na banini, Willy Ngoma hakukuwa pale. Cela veut dire alikufa mbele, au lieu ba annonce, balikatala ku annoncer, banafichikana naye. Mais le temps kati banaona ile yenye ndafanikana, njo ile unaona bana annoncer. Puisque mimi najua ke ule Byamungu kone Byamungu alikufa pale sur place kube Uvira, na ule porte parole yao alikuwa pale kuile réunion, ule Willy Ngoma mwenye hakukuwa, alikuwa titulaire yake Makenga njo hakukuwa. Makenga njo iko atena hii bombardement ya jana, njo hilo nasikia alikuwa balienda naye gravement, et j'espère que vile maaudio kunaongea anakufa ni vrai. Sasa yeye njo biko napenda bacamoufler batie kwa kimya, yeye aonekane saa ngali, njo bana annoncer kifo ya Willy Ngoma, na Willy Ngoma alikufa zamani. Fanya analyse, angalia ile ma video ya ule mwanamke wakati alishuka Goma na hélicoptère ule ya MONUSCO na vile Bananga balimupokea. Parce que uliona sura ya Willy Ngoma pale? Willy Ngoma nakosaka ku mouvement, hakosaki ku mouvement, mais hakukuwa pale. Cela veut dire alikufa déjà ku bombardement ya Uvira. Mais kukufa ndio aisha kufa kweli, aisha kufa haki, mais haiko hii bombardement. Hii bombardement mwenye iko atteint ni ule nani Makenga. Mais Byamungu na Willy Ngoma balikufa mbele. Sasa comme balikatala kudénoncer, njo banaona kuile bombardement hapa, njo bana dénoncer kifo ya Willy Ngoma. Juu Willy Ngoma haongeake tena, njo banaidénoncer vile. Iko ba politicien, mais mu logique des choses alikufaka mbele.